Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hii ni sehemu ya katikati kabisa ya jiji, lakini tunaona kwamba eneo hili lina changamoto kubwa sana ya barabara, na vile vile ukiangalia eneo lenyewe ni eneo ambalo lilikuwa linatuama maji, na kutokana na ujenzi wa mabarabara unaoendelea sasa hivi katika jiji letu, barabara hizi ni barabara ambazo ni za muhimu sana na zinatumika kuondoa misongamano wakati barabara kubwa zinatengenezwa. Na inaonyesha hapa wameweka mawe kutokana na hali ilivyo. Sasa niseme tu kwamba kwa kweli katika hali hii ya barabara hii ni hali ambayo hatuwezi kuikubali na ni adha kubwa kwa wananchi. Maagizo yangu ni kwamba hapa patengenezwe, wekeni nondo na ujenzi wa zege kulingana na utaalamu wenu. So mnatengeneza siku mbili panarudi kuharibika. Zingatieni vipimo. Nataka mtengeneze kazi hii iishe kwa ubora na inakamilika ndani ya muda gani?
Wiki ijayo ifikapo Jumatano kazi itakuwa imekamilika.
Jumatano wiki ijayo kazi inakamilika. Wananchi wanakusikia. Alhamisi nitakuja hapa nikute eneo hili limefanya nini? Limekamilika. Na mtengeneze kwa ubora unaostahili, tuondolee kero wananchi. Hali hii isijirudie tena. Wananchi, Alhamisi narudi wapi? Hapa patakuwa pameshakamilika, wameshaweka zege. Lazima tuweke, alafu tuangalie utaratibu hii barabara, tuone katika utaratibu, kwa sababu haina mifereji. Baadaye tuangalie utaratibu wa kuja kutengeneza na mifereji. Kwa maagizo yangu ni hayo. Hali hii haikubaliki, wananchi wanapata shida, serikali ipo, tuhakikishe Jumatano wiki ijayo eneo hili lote limekamilika kwa ubora na barabara hii ianze kutumika. Hiki ni miongoni mwa vipande ambavyo vimekuwa na changamoto kubwa na kero kwa wananchi. Lakini kama mtakavyokumbuka, hii barabara imetengenezwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza kuanzia pale kwenye kona inapoingia Vingunguti mpaka kwenye daraja hapa, na sasa tunaenda awamu ya pili. Sasa niwahakikishie tu, tuambie wananchi, serikali inatengeneza barabara hii kuanzia leo. Mkandarasi amekabidhiwa site, na bahati nzuri ni mkandarasi ambaye alikuwa yuko site katika kile kipande cha kwanza, na leo anaanza kazi ya kutengeneza barabara hii. Tunaona wananchi wanapata shida, barabara hii imekuwa ni kero. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili mkandarasi, unaona barabara hii ina changamoto, nadhani eneo hili lina changamoto ya maji. Uitengeneze barabara hii kwa viwango vinavyotakiwa. Ndani ya miezi miwili barabara hii ikamilike. Sitaki kuja kuanza kusimamiana, kusukumana. Tufanye kazi tukijua kwamba tunalipwa pesa ambazo ni kodi ya wananchi. Maagizo yangu, fanyeni kazi usiku na mchana. Tunaona hali ya hewa sasa hivi inaruhusu mvua mkaweza kutengeneza hii barabara. Mkamilishe kabla ya muda uliotakiwa, msizidishe. Meneja, simamieni barabara hii. Hiki ni kipindi cha mvua. Barabara zetu nyingi katika mkoa wa Dar es Salaam zimepata changamoto ya mashimo. Zile barabara ambazo mnaona zinatumika zaidi hizi, inawezekana hatuna uwezo wa kutosha kutengeneza kila barabara kutokana na mahitaji ya serikali, vipaumbele ni vingi. Lakini kwa pesa ambazo tumepata, tuanze kurekebisha, kuziba mashimo zile barabara ambazo tunaona zinatumika zaidi, kuondoa misongamano ya watu mjini. Tusikate barabara kama hatuna uwezo wa kuitengeneza. Wakati mwingine tunakata mashimo halafu tunaacha na kaa muda mrefu. Tutafute barabara zile za msingi, tukate, tuzibe haraka, kwa sababu barabara zinapokuwa na mashimo nyingi, kwa kweli hata magari ya watu yanaharibika na foleni na msongamano unakuwa mwingi mjini, na shughuli za maendeleo na za kijamii zinapata changamoto.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.